Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammad as-sadiqul amin. Faawla yatahassal al-irshad liyusallam qara'tuhu من موارد الانتقامة عندما علماء الحقيقية المتحمدية إلى علم الروحانية المتمسكين بوقاعد الشرعية ليحصل بذلك الابتحال إلى الله سبحانه وتعالى، وشرحت ما لفظة المتقدمين وقتموه من أسرار العلماء في الأسماء الأعجبية من الاسم والاسمين وما أشب من ذلك المثل المطوبة باللسان العاجمي. الاسم هذا الاسم أشب ذلك المثل المعضيبة. فقال تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز ادعوني أستجب لكم. Watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha tena baada ya Ramadhani na baada ya Idi pamoja, tukasherekea kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwezesha kusherekea katika sherehe za Kiislamu ambazo hazitaharibu saumu zetu. Lakini vile vile tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga yetu iwe miongoni mwa funga zilizokuwa makbul. Lakini tumerudi katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema leo biidhnillahi tabaraka wa taala, walau qalil, walau chache kabisa, niwafundishe kitu au niwaoneshe kitu ambacho kitakuwa kina manufaa kwa ajili yako katika maisha. Na leo nimeamua nikuoneshe ewe mwenye shida, ewe mwenye mitihani, ewe mwenye matatizo hasa ya kiuchumi, ambaye tayari umeamua kutafuta fedha, tayari umeamua kutafuta maisha, tayari umeamua kutafuta, wanasema vijana, kutoka katika njia mbalimbali, katika njia ya riski ya utafutaji, lakini kwako imekuwa ni mtihani, ile riski imekuwa ina shida, na ulishajaribu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala zako, katika ibada zako, katika namna ambazo ulijaribu kufanya, lakini bado mambo hayajawa mambo, wanasema bado mambo yamekuwa magumu. Sasa leo nataka nikupitishe katika al-asma al-ajabiyu. Kuna majina ambayo ni ya ajabu kabisa. Majina haya nataka na wewe ujifundishe kutamka. Kwa wewe ambaye unakosa mali, unakosa pesa, unakosa kila ambacho unachokitarajia katika maisha, majina haya yatamke. Na katika kuyatamka kuna namna mbili, kuna namna ya Kiarabu na kuna namna ambayo ya Kiibrania au ya Kiajami au ya kilugha zile ambazo wanazotamka wale makudami au wale mahadi musafaliji tunawaita. Nikisema hadi musafaliji ni wale asmaul udhma, wale maruhani au wale majini ambao unaweza ukatamka maneno haya au ukatamka dua hii. Maana haya ni maneno lakini ni dua, lakini maneno tu ni ya Kiibrania na matamshi ya Kiajami na matamshi ya kilugha ya Kiarabu, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungue katika namna ambayo wewe unahitaji katika maisha. Kwanza tujue haya majina ni majina ya namna gani. Anasema mwandishi wa kitabu hichi Al-Ajnasu la Kaffa ibn Barkhiya, anasema hadhihi al-asma, majina haya au haya majina sawa, haya majina alhaqiqiyatu fanadhala bihi ila arwahi sabi'a, yamegawika katika makundi saba. Yani haya majina au haya maneno au hizi dua zimegawika katika makundi saba. Idha stama'u Anapoyasikia Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya, au wewe unapoyafanya maneno haya, liyuhafadhaka min tilka alasma, basi katika kila jina unalolitaja au katika dua unayoifanya ukitamka matamshi haya, basi ndo pale neema ya utajiri au neema ya pesa au neema ya kile unachokiomba, basi ndo kinaweza kikawa. Fayaqulu hajati indi rabbi, Mwenyezi Mungu anasema mja wangu huyu ana haja juu yangu mimi kwa kutamka maneno haya au kwa kutamka maneno haya. Maneno hayo sijafika huko. Anasema fayaqulu rabbi hajati, anasema Mwenyezi Mungu kwamba huyu mja kweli ana haja huyu, inaonekana kweli uchumi wake umekuwa mbaya, inaonekana kweli huyu matatizo ya watoto wake, inaonekana kweli huyu hana kazi, inaonekana kweli huyu ana mitihani mbalimbali. Fayaqulu hajati inda khaliqul ardhi, Allah anasema huyu mja wangu aliyekuwa katika ardhi, naisikia sauti yake, namsikia kwa maneno yake haya ambayo anayazungumza, basi huyu ana haja. La yuthabbitu liasma'iha ardhi samaa allati huwa ilmu lmakhluqati. Na hizi ni elimu, hawa wataalamu wa masala ya kielimu wakayaweka majina haya katika namna mbili, majina ambayo ukiyatamka vile yanavyotamkwa, basi subhanallah, kwa uwezo wa Allah hata unaweza ukainua mlima, lakini sharti uwe na moyo wa imani na uweze kuwa ukifanya. Mimi maneno haya nilijaribu kumtamkia bwana mmoja alipandwa jini la kichawi, basi nikasema hapa nishasoma, lakini kuna maneno lazima nitamke. Nikatamka maneno yale, basi subhanallah, yule jini alivyoyasikia yale maneno ya Kiajami na Kiibrania kwa lugha ile ambayo yeye yule jini, kwa sababu majini hawa wanatumia lugha tofauti. Kwa hiyo akasikia zile lugha ambazo nimezitaja ni lugha za zamani, ni mambo ya zamani. Subhanallah, yule jini akasema labbaika laka ya alimi al-ilaji, nimekuitikia ewe mwalimu wa tiba, kwa sababu alikuwa anajua kwamba nimetamka maneno au nimetamka matamshi haya. Kwa hiyo na wewe vile vile unaweza ukapatwa na shida, ukapatwa na mitihani, ukapatwa na matatizo, ukaweza kufatisha maneno haya, ukaweza kujifundisha kadri mpaka ukayazoea. Biidhnillahi, huenda ukafunguka na mitihani ambayo unayo katika mwili wako, iwe uchawi, iwe hasadi, iwe mitihani mingine ya aina mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea. Lakini vile vile wanadamu ambao wanadamu wale walifanya kukuletea mitihani, kwa hiyo ukapata mitihani. Lakini una mali, kuna mali unaweza kuchukua pesa zako, labda una 200,000, una 300,000, una 400,000, ukatamkisha maneno haya, ukaziweka chini, alafu ukasema, ukaomba, ukaonyesha kidole, ukatamka maneno yale, basi biidhnillahi zile pesa unazitia baraka. Anaweza kuwa kuna nyumba labda ina uchawi, ukenda katika nyumba ile ukanyosha kidole ukatamka maneno yale, basi ule uchawi wote ukaweza kuondoka. Unaweza kuwa una duka lako ukatamka maneno haya, au ukaweka klipu hii ukasikiliza maneno haya, duka lile likapata baraka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kupoteza muda, tunakwenda lifadhli alawwal, tupate jina la kwanza ni jina gani, au matamshi ya kwanza ni matamshi aina gani? Kumbuka haya matamshi nimesema yanatamkwa kwa namna tatu: Kiajami, Kiibrania na kilugha ambayo waliokuwa wanatumia wao wenyewe. Hao wataalamu waliokuwa wakizungumza na majini walikuwa ni wataalamu wa lugha mbalimbali za vifunguo na dua mbalimbali. Kwa hiyo wakasema wa hiya 20 asmaa Allahu azza wa jalla, ni majina 20 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni majina mangapi? Ni majina 20 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa khalaqa biha Allahu almalaikatu samaa, na majina hayo ndo Mwenyezi Mungu ameumba malaika ambao wapo katika mbingu. Hayo majina 20 ndo Mwenyezi Mungu ameumba malaika ambao wapo katika mbingu. Yusabbihuna Allaha biha, malaika hao wanamsabiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ta'at alaihim, wanamtii Mwenyezi Mungu. Mata da'awatahum biha ajabu wa hiya asma'iha, na yoyote atakayeomba kukutumia majina haya ya Mwenyezi Mungu, nieleweke vizuri, majina hayo kumbe ni majina ya nani? Ya Allah, lakini sharti yanatamkwa katika njia mbalimbali. Hasa tunakwenda kutamka jina la kwanza au majina 20 ya kwanza. Majina 20 ya kwanza yanatamkwa hivi: wa hiya almubarakatu sharifatu alazimati. Haya ni majina yaliyobarikiwa, ni majina matukufu, ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza utaweza kutamka kama ninavyosema, matamshi ya kufungua sanduku la uchawi Yaani akija shekhe nyumbani kwako akisema anatoa uchawi, atasoma, atatamka maneno yake, lakini mimi Shekhe Damba niko design yangu, nikifika pale natamka maneno maalum au natamka maneno, lakini wewe utakuwa huelewi, lakini mimi nakwenda katika lugha ambazo walikuwa wakitumia wenyewe, lugha zao za kutamkisha majini na kutoa. Kwa hiyo jina la kwanza qasisin mabtubin ajakamilu haibanu tatahu yataha iyaka lusin khafidhin hadaka hajami hasaman bijahatami haitaruni adhratuni bitala hawa tatahakama haijama haijama. Unadhani hujayapata vizuri, kwa sababu utasema haya ni maneno tu, lakini subhanallah, tafsiri bilughatul arabia, tafsiri yake katika lugha ya Kiarabu, subhanaka ya adhima ash-sha'ni, subhanaka ya qadima al-ihsan, subhanaka ya musabbihu kulla al-lisan, subhanaka ya muqaddis kulla al-makan, subhanaka ya mab'ud kulla fi makan, subhanaka ya daimu al-an'am, ta'allaita rabbi amma yakulu dhalimina ghuluwan kabira. Allahu akbar. Hii ndo tafsiri ya Kiarabu. Tafsiri ya Kiarabu ni subhanaka ya adhima ash-sha'ni, subhanaka ya kadima al-ihsan, subhanaka ya musabbibu kulla al-lisan, subhanaka ya muqaddis kulla al-makan. Haya ni maneno ya Kiarabu, sitakuwa na muda wa kuyatafsiri, lakini dua yake maana yake ni hiyo. Maana yake nini? Alamu akhi, jua ndugu yangu, wafakana Allah, Mwenyezi Mungu akuwafiki. Inna hadhihi al-asmaa, hakika majina haya al-latifiyya, matukufu kabisa, al-udhuma, yaliyokuwa makubwa, al-dhahira al-mudahhara, majina haya Allah yamekuwa dhahiri au yamekuwa yametoharika kabisa. Yule chewa katika nini? Ufuko wa bahari. Kwa hiyo alitamka Nabii Yunus maneno haya vile vile katika dua zake alizoomba baada ya kukaa ndani ya mdomo wa chewa, akasema subhanaka ya adhima ash-sha'ni, subhanaka ya kadima al-ihsan, subhanaka ya musabbibu kulla al-lisan, subhanaka ya muqaddisu kulla makan, subhanaka ya mab'udu kulla fi makan, subhanaka ya daimu al-in'am, ta'allaita rabbi amma yakulu dhalimuna 'uluwan kabira. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa yule mnyama akaenda katika ufuko wa bahari kwenda kumtapika kwa ukubwa wa dua ambayo ameifanya Yusha bin Nun, yule Nabii Yunus. Kwa hiyo na wewe labda una ghamin, una mitihani, umepatwa na mitihani ya dhiki ya pesa, una mitihani mikubwa katika maisha yako, basi unapotamka dua hii huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotolewa Nabii Yunus katika mdomo wa chewa, na wewe ukaondokana na mitihani ambayo unayo, na utamka maneno haya: qasisin mabtulun ajamikilu haibatailu tahain iyaka ludhu hafadha tahadha hajami hayya bihatami haibaruti safrani haitala haidha tahakkama haiba la yuhakkama. Hiyo imetamka katika maneno ambayo ya Kiibrania na Kiajami na kilugha zile ambazo walizokuwa wanatumia wenyewe, lakini kikawaida tafsiri bila arabia kwa lugha ya Kiarabu ndio hiyo subhanaka ya adhima sha'ani. Kwa hiyo neno hili vile vile anasema Yusha bin Nuh alayhi salam ala iwaj ibn Atiki fahabbatha ala qatilihi ta'at jamii malaikatu samai sabia. Na ukisoma dua hii au ukitamka maneno haya, basi malaika wote ambao katika mbingu za ardhi wanasikiliza haya maneno, wanasema hapana, huyu mja wa Allah ana shida na amefika mahali kwamba anaomba kwa uwezo wa Allah, tunaomba. Na malaika wanasema ya Rabbi, mkubalie huyu. Kwa hiyo na malaika vile vile wanatabasamu, wanakuingiza na wewe katika zile dua zao, halafu wanaipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabiha adhan takallama ala Israfil al-malaku dakhala alayhi famassaka bitufatin. Lakini vile vile ili ni jina ambalo Israfili huyu ambaye anapuliza paragumu siku ya Kiyama, basi ndo atakaoanza nayo katika kuyatamka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Israfili vile vile huwa analitumia neno hili, fatakallama bihi ma fihi, atazungumza siku ya Kiyama, lakini atataja majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ikba'il jabarina wa ihraka almutamarridina, na dua hili linaangamiza wale majabari, wale viburi, watu ambao wanakufuatilia katika maisha yako. Ukitamka maneno haya, basi Allah atawaangamiza almutawakkilina bilhasfi walmashi, ambao wamepewa uwakala kwamba wewe wakuunganishe na ushetani.
Au wakupige misumari ya kichawi na mitihani mbalimbali. Sawa, almalaikatu ruhaniyatu, hawa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha takallama biha alasmaa, ukitamka haya, wa anta mukhallisu ala lahwi almawdhufa, hali ya kuwa umekaa umejihifadhi na huna machafu. Maanake matamshi haya usitamke hali ya kuwa we mlevi, uwe msafi kabisa. Yakhruju min faka lahabi nari yataharaka bihi, basi uso wako pale pale unatoa moto, unakwenda kumwangamiza yule adui wako. Unaweza kukaa mwenyewe nyumbani subhana wa ta'ala, ukatia nia zako, ukatamka neno hili subhanaka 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 ya adhima shani, subhanaka ya qadima al-ihsan, subhanaka ya musabbibu kulla al-lisan, subhanaka ya mukaddisu kulla al-makan. Ukatamka walau mara 100, basi ndani umekaa pale lazima utatoka mwangaza mkali kwenda kuvunja uadui, lakini na vile vile unaweza kupata nuru katika maisha yako biidhnillahi jalla wala. Kwa hiyo hiyo ni namba 7. Tumeanza namba 7 tunashuka chini. Lakini ile hali samaa salisa, namba 6 au dua namba 6 ambayo inaweza ikakufungua uchawi na mitihani mbalimbali baada ya kufanya visomo na dua mbalimbali. Wa hiya 12 asmaa min asma Allahu azza wa jalla, hiyo ina majina 15. 12 asmaa min asma Allah, ina majina 12, ina majina 12. Idha takallamta biha ala alkhaliqi almawdu'ati almadhkura, ukitamka ewe binadamu ambaye una mitihani ya aina mbalimbali, una matatizo aina mbalimbali, biaidihim alwanihim sarafun wa harbun saraf, katika mikono yako kutajaa mwangaza, mwangaza ule wa mali, mwangaza ule wa dhahabu, mwangaza ule wa fedha, mwangaza ule wa dinar, mwangaza ule wa dirham, mwangaza ule wa aina mbalimbali ya fedha ambazo zitakuja katika mikono yako, na itakuja wa idha takallamta biha ala al-amradh, na vile vile kama ulikuwa una maradhi au ulikuwa una mitihani ya kichawi, una vitu katika mwili vinatembea, au mitihani mbalimbali, biidhnillahi tabaraka wa taala yabarra, basi Mwenyezi Mungu atajalia yale maradhi yataweza kuondoka kwa majina haya au kwa ismu hili. Jina gani haya majina 12? Jina la kwanza kwa majina ya Kiebrania unasema taddasa taddasa tabaddusi tabadduhusi waqshi haimisi yamasha qartashi yarhadushi ghamashat bil arshaqi haisarushi tabarakallahu rabbuna bi'azzan wa ajalla. Nimetamka maneno Kiebrania ya ukali kabisa. Maneno haya tafsiri bil arabia, kwa lugha ya Kiarabu tafsiri yake subhanaka ya wahidu ya ahadu, subhanaka ya faradu ya samad, subhanaka ya man ala jamii al-ashyai, subhanaka ya man yuhyi jamii al-mauta, subhanaka ya man malik wa taradda bil kibriyai, subhanaka ya man ta'azzalta bil udrati wal thanai, subhanaka ya man ka'ara ibadihi bil mauti wal fanai, as'aluka bi'azimi ma da'unaka bihi, ma as'aluka al-husna wa kalimatika al-'uzma an tasakhkhar li malaikata al-muqarrabina wa arwah al-muhibbina, innaka khaliqus samawati wal ardina wama fihima wama bainahuma min al-makhluqati ajma'ina ya dayyanu yawmuddin ya Allah ya rabbal alamin. Subhanallah. Hii dua ndugu yangu, kama unaisoma una maradhi, una mitihani, li ahli sabia, dua ya sita hiyo ukiisoma katika maisha yako, na wallahi alazim Mwenyezi Mungu anakufungulia. Isome mara kadri unavyoweza, isome mara kadri, lakini nitakuja kukwambia tu unaisoma kwa utaratibu gani, saa gani, muda gani. Na kama huwezi kusoma haya hizi saba, kama huwezi kuzisoma, nitafute kwa namba yangu ya simu 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Namba inapita hapo, nitafute kwa namba hiyo, niambie shekhe, zile dua saba nimeziona, lakini mimi sikusoma au mimi si Muislamu, sielewi nafanyaje. Na maana kuna utaratibu naweza kukufanyia mimi dua ile kupitia jina lako, nikatamka maneno haya na Mwenyezi Mungu kwa jina lako kokote Allah dua anasikia ikafika na ukafunguliwa kifungo cha fedha, kifungo cha mtihani ambao unao. Dua ile nairudia tena, tafsiri bila arabia, subhanaka ya wahidu, ewe mmoja, ya wahidu, subhanaka ya faradu, ya samadu, ewe mwenye kukusudia, subhanaka ya man ala jamii al-ashyai, ewe ambaye kwa vitu vyote, subhanaka ya man yuhil mauta, Ewe ulitukuka ambaye unafufua wafu. Subhanaka ya man malaka wa taradda bil kibriyai, wale wafalme wenye kibri wewe ndio mbora wao. Subhanaka ya man ta'azzadha bil qudrati wath thanai, subhanaka ya man ka'ara ibadihi bil mauti wal fanai. As'aluka bi'azimi ma da'unaka min asma'ika al husna wa kalimatika al 'uzma an tasakhal li malaikata al muqarrabin wa arwah al muhibbin innaka khaliqus samawati wal ardina wa ma fihima wa ma bainahuma min al makhluqat ajma'ina ya dayyanu yaumuddin ya Allahu ya rabbal alamin. Haya ni maneno makubwa kabisa, lakini mwanzo nimeyatamka Kiibrania. Maana mimi ninapokuja kwako wewe au unapokuja na kijini chako, maana sema kijini tu kinapandisha, mimi sitoki, mimi sijui kitu gani mimi, au labda mtoto wako anaumwa kapandisha mashetani, au wewe mwenyewe una vitu vinakutembea. Mimi wala sendi chini huku, natamka tu, nanyosha kidogo tu, tadusi sawa, tabadulusi tabadulusi waqshin haibatushi yamassa qarqanash yarkamushi ghamashat bil arqani habathati. Nanyosha maneno tu basi, yule jini au ule uchawi unasikia yale maneno, kwa hiyo unajua hapo limetamkwa jina la Allah bil arabia, subhanaka ya wahidu ya ahadu na kuendelea. Sitakuwa na muda kuelezea haya majina katika video moja. Cha msingi usubscribe channel yetu, lakini vile vile ujue majina haya tunaendeleza katika episodi ya pili, na Mwenyezi Mungu atakujalia kwa dua hii, kwa maneno haya saba, lazima ufunguke na uweze kupata utajiri na uweze kuondokana na maradhi, na kila kilichokufunguka kwako kitafunguka biidhnillahi jalla waala. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu. Kama unatokea Mbagala, unatokea Chamanzi, unatokea wapi, sehemu yote, unaweza kuja ofisini tukakusomea dua hizi, tukakutamkisha maneno haya hapa hapa ofisini kwa dua mbalimbali. Utafika pale Vikindu Magogo Matatu, kuna bodaboda, utaambia nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, utakuja ofisini biidhnillahi jalla waala, tutakufanyia dua. Lakini kwa wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali za Kiarabu na nchi za Kiarabu, poleni sana baada ya mafuriko. Tumeona katika mitandao mbalimbali mvua kubwa, lakini Allah atakujalieni subira na Mungu akunusuruni katika mabalaa mbalimbali. Wewe unaweza kuja katika namba yangu ya WhatsApp tukazungumza, na haya maneno haya ukafanyiwa wewe siku 7, jina lako latamkishwa kwa dua maalum au familia yako siku 7, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.